Kuja kuwasalimu tena leo, kwanza niwapongeze na nyie kwa sababu hamkuwepo, nikiwapongeza wale waliopata 1 ya form 2, ninawapongeza sana sana. Lakini hata wale waliopata 2 nao ninawapongeza sana. Wale waliopata 3 kwa kweli kwa leo watanisamehe. Wale waliopata 3 na wale waliopata 4 wajitahidi wapate 2 mwaka kesho kutwa. Ni mwakani. Si ndio jamani? Maana mimi nitarudi tena hapo jamani, nitakuwa nakuja kuja hivi hivi, nitakuwa nakuja kuja sana. Lakini pia ninawapongeza kama shule kwamba mmefanya vizuri, kidato cha 4 matokeo ni mazuri, amenisomea mkuu wetu wa shule hapa, hongereni sana sana. Sasa kama wale waliowatangulia walifaulu kiasi hicho, na sasa hivi miundombinu inazidi kuboreshwa hapa shuleni, hata kuna maandishi kipindi kile sikuyakuta, lakini sasa nimekuta mambo mazuri zaidi. Kwa ninyi mnatarajiwa mfaulu zaidi. Sawa watoto wazuri eh? Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika masomo yenu. Wakati ule tulipokuja kwenye mahafali ya kidato cha 4 mwaka jana, tuliahidi kwamba tungechangia mifuko 100 ya simenti kwenye ujenzi wa bwalo. Kwa hiyo leo tumeleta mifuko 100 ya simenti ili bwalo letu liweze kukamilika. Lakini pia tuliahidi jezi kwa ajili ya mpira. Sasa leo hatukuweza kuleta kwa sababu kule Uchina kama mnavyojua wamepata changamoto ya mafua, kwa hiyo viwanda havifanyi kazi. Na sisi jezi tulizonazo ni za watu wazima. Sasa watu ingebidi muwe mnafunga hivi kama na pini. Sasa watoto wa Ntozo mnapendeza namna hii, afu mwanze kufunga jezi itakuwa mtihani. Kwa hiyo tutawaletea jezi, lakini tutakapopata zile za size yenu zinazowatosha. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo kwa leo tunakabidhi hii mifuko 100 na tunawatakia kila laheri katika masomo yenu, lakini pia walimu, na nashukuru wajumbe wa bodi mko hapa na walimu wote na mkurugenzi wa shule yuko hapa. Sisi tunawatakia kila laheri, na kwa mazingira tunavyoyaona tunaamini kwamba mambo yanazidi kubadilika kadri siku zinavyoenda. Hii shule yetu itaendelea kuwa bora na bora zaidi ikipanda viwango. Sasa kwa ubora wa shule, sisi ambao tulikuwa walimu tunafahamu mazingira ni jambo la muhimu sana na ni la kwanza, lakini la pili walimu wanaofundisha. Maana hao watoto wanapoletwa hapa kichwani kunakuwa wanataka wajazwe kichwani hapa. Sasa kama wale wanaoyaweka yale kichwani kidogo wamepelea na kwa mtihani. Kwa hiyo ninawapongeza sana walimu kwa kazi nzuri mnayofanya na ninawatakia heri, kwa sababu mazingira, mkurugenzi amejitahidi, mazingira yako vizuri, madarasa yako vizuri, na ninyi hamna sababu yoyote ya kujitetea kwa nini watoto wasifanye vizuri. Kwa hiyo ninawatakia heri pamoja na hizo pongezi, lakini tunatamani matokeo yawe bora zaidi, kwa sababu pamoja na haya mengine yote ubora wa shule unapimwa kwa matokeo pia, kwa sababu mazingira yakiwa mazuri alafu wanafunzi hawafanyi vizuri, hatutapata wanafunzi hapa, alafu madarasa yatakuwa mabovu, na sisi tunataka madarasa yajae wanafunzi ili ninyi mpate mshahara mzuri, si ndio jamani? Si ndio jamani? Walimu oye! Haya, tunawatakia kila la heri, asanteni sana. Sasa tutaenda huko kuangalia hilo bweni, alafu nitazungumzia hapo hapo kwenye bweni.